And welcome back right here on KTN. Now, Mt Kenya is more than Kenya's tallest peak. To many, it is a sacred place of prayer and healing. Now, religious leaders are declaring it a divine altar, calling for national repentance.
For generations, the Kikuyu, Embu and Meru faced Mt Kenya in prayers, believing blessings flowed from its peaks. The Kikuyu Council of Elders still gathers here during times of crisis. Today, the mountain draws not just climbers and tourists, but also worshippers. Pastors and prophets now lead mass prayers on its slopes, urging Kenyans to repent.
Wazee wa kiama kiama wanakujaga hapa na wanachinja mbuzi, tunaona baraka kutoka kwao. Maybe kuna kuwaga na jua, wakikuja hapa wakiomba, mvua inaanza kunyesha.
Religious leaders warn that economic struggles and national crises stem from disobedience. Their message: return to God, pray at Mount Kenya and reject idols.
Zamani sisi tukisikia, tulikuwa tunasikia mababu wetu walikuwa wanakuja hapa mlimani kumuomba Mungu. Lakini sisi wakati tulikuja tulikuta mambo ya makanisa.
Na hii ni mlima wa Zayuni, na watu wote duniani watakuwa wanakuja kumwabudia Mungu hapa. Ni wa dunia mzima, si wa Kenya peke yake. Kenya ni vile tumebarikiwa tuko hapa na hatukuchagua, ni Mungu alitupenda tu akafanya tuwe wazaliwa wa nchi.
To many, the mountain is no longer just a landmark. It is a spiritual sanctuary and a call for healing. The mountain's attraction of all sorts of tourists, including clerics, have created numerous job opportunities for local tour guides. Patrick Karanja and Peter Mwangi say the unending visits have become a lifeline for them.
Tunafurahia kuona wazungu wa Afrika wakikuja huku kutembea, kuomba, na tunashukuru Mungu sana juu alitupea hii.
Kutafuta chakula, na tunaona huyu mlima unatusaidia sana. Mara kama mtu alikuwa mgonjwa, ukikuja kwa mlima ni lazima upone.
Daniel Kariuki, KTN.
Thank you, Kariuki, for that report. Now, learning.